Kwenye Global Update leo ni kuhusiana na taarifa kutoka kwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu kutoa taarifa rasmi ya kurejea nchini kutoka kule Ubelgiji alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa umoja wa vijana wa chama hicho Official BAVICHA, wametoa taarifa kuhusiana na kurejea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambapo wameandika: Mheshimiwa Tundu Lissu kuwasili nchini Septemba 7, 2019. Mapokezi yake yatatangazwa kitaifa. Hivyo ndivyo ambavyo wameandika kuhusiana na kurejea kwa Tundu Lissu Septemba 7, 2019. Ikumbukwe Septemba 7, 2017 Tundu Antipas Lissu akiwa nje ya eneo la nyumbani kwake mjini Dodoma akitokea bungeni alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana na kupelekwa Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi. Hii ni Global Update, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari na mimi ni Abdallah Nganzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.